Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Taarifa kubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo kwa siku ya leo wameweza kutangaza orodha kamili ya majina ya wachezaji wapya ndani ya kikosi chao. Ikumbukwe kwamba klabu ya soka Simba iliweza kuweka bayana juu ya majina ya wachezaji ambao wanapaswa kuweza kuondoka kunako katika kikosi cha klabu ya soka Simba, na kila kitu kiliweza kuwekwa wazi, kila mmoja akaweza kutambua ya kwamba nani ambaye anabaki kwenye kikosi cha klabu ya Simba na nani ambaye anaondoka. Sasa baada ya kuweza kuwekwa majina hadharani ya wachezaji ambao wameondoka katika kikosi cha klabu ya Simba, sasa ni zamu ya kuweza kuwatangaza wale wapya ambao watakuja kuchukua nafasi ya hao wachezaji ambao waliokuwepo katika kikosi cha klabu ya Simba. Simba imeweka usajili mkubwa kwelikweli kuhakikisha kwamba kunako msimu ujao wanafanya vizuri kabisa katika mashindano ya ligi ya mabingwa pamoja na makombe ambayo yanapatikana hapa nyumbani Tanzania. Hivyo basi klabu ya Simba imeamua kuwekeza kwelikweli safari hii. Imeamua kuweza kuchukua wachezaji wenye uwezo wa daraja A ili kuja kuthibitisha kwamba klabu ya Simba ni klabu tajiri, ni klabu ambayo ina mashabiki ambao wanataka kuweza kuchukua makombe. Hivyo basi makombe msimu ujao huenda yakawafuata Simba kutokana na usajili huu. Ni kina nani hao ambao sifa kedekede zinawadondokea? Mambo mengi yanazungumzwa juu yao, ni hawa hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kwani kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na jema hili ambalo linaloendelea kwa sasa na ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. E bana, kwa siku ya jana kuliweza kuibuka pia vitu tofauti tofauti kabla ya kuelekea kwenye issue ya kina nane ambao wanatua. E bana, kuna taarifa ambayo iliweza kutolewa na moja kati ya wanachama pamoja na kocha mkubwa kabisa wa klabu hiyo ya zamani, kwa wakati huo alikuwa ni aliwahi kupita pale kama kocha. Hapa nazungumzia Jamhuri Kihwelo, ambapo yeye ameweza kuzungumza na kusema kwamba kuna viongozi ambao wapo ndani ya Simba ambao sasa hivi hawana nguvu, hivyo wamekuwa hata pengine wanafanya vitu vya figisu Simba ili ifungwe ili waonekane wao wanafaa. Unaona bana, kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, wakati akizungumza na kuwataja majina ya wachezaji wapya kunako kikosi cha klabu ya Simba ambao nimekusogezea pia majina yao hapa, yeye alizungumza na kusema kwamba msimu wa 2024-25 tulikuwa tunajenga timu na asante Mungu timu yetu imejengeka haswa zaidi ya matarajio. Msimu wa 2025-26 ni msimu wa mafanikio. Ili kufikia mafanikio tunayokusudia ni lazima tuboreshe timu yetu tulioijenga iwe imara zaidi. Kwa sasa tupo kwenye awamu ya maboresho ambapo wapo baadhi ya wachezaji tutawapa mkono wa kwaheri kwa mujibu wa mapendekezo ya kiufundi, na wapo wachezaji wapya bora zaidi watajiunga nasi msimu huu. Nguvu yetu kubwa wana Simba tukielekeza kwenye kuboresha kikosi chetu, kuwe na timu yenye ushindani zaidi na tupate yote tuliyopoteza, inshallah. Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo jina la kwanza kabisa ambalo lipo katika orodha hii ya wachezaji ya hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na moja kati ya sajili kubwa ambayo inatajwa kwa sasa kukamilishwa kunako kikosi cha Simba ni Paciência Mabululu. Huyu ni moja kati ya striker ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Leonel Ateba ambaye klabu ya soka ya Simba imefikia makubaliano ya kumuuza.
Hapa nazungumzia Ateba kuelekea moja kati ya vilabu kule nchini Uarabuni, ambako inaeleza hapa klabu ya soka ya Simba wenyewe wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo Mabululu anatua Tanzania kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya Leonel Ateba kunako katika kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hapa nazungumzia ni anakuja kuchukua nafasi hiyo katika eneo la ufungaji. Unaona bana, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana kabisa, kwa kile ambacho kila mmoja anapaswa kuweza kukifahamu. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya soka ya Simba kama ambavyo iliripotiwa ni kwamba ipo mbioni kuachana na mabeki wake wa pande zote mbili, nazungumzia kushoto na kulia, Mohamed Hussein pamoja na Kapombe, huku safu mpya ambayo inatua kwenye kikosi cha klabu ya Simba ambayo itakuwa na damu changa, damu changa kweli kweli. Nazungumzia si wengine bali mabeki wa Azam FC Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda katika hatua nyingine ya kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Kumbuka ya kwamba Lusajo Mwaikenda ni beki wa kulia mwenye ubora na kasi zaidi, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi, lakini pia kwa Lusajo Mwaikenda huyu ni beki wa upande wa safu ya kushoto na amekuwa ni mahiri pale Azam FC na kila mmoja anafahamu ubora wake. Wanakuja kuchukua nafasi za Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kwa kile ambacho kinachoelezwa, ambapo ni kwa ajili ya kuimarisha safu ya ulinzi kuelekea msimu mpya wa mashindano. Klabu ya soka ya Simba imezamilia katika hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kutokea, ambapo wanasimba wote wawili msimu ujao, unaona bana, kwa kile ambacho kinachokwenda kutokea ni kwamba sasa hivi wanaamua sasa kufanya ubaya ubwela, Simba ambapo imeamua kuingia mawindoni na elezo Simba kupata saini ya kiungo kikubwa, ambapo Kapombe na Hussein huenda wakapewa mkono wa kwaheri ya kuonana katika kikosi chao. Lakini katika taarifa nyingine, klabu ya soka ya Simba Sport Club unaambiwa tayari uko usajili umewaka moto kweli kweli, ambapo klabu ya soka ya Simba wameweza kushusha moja kati ya watu makini kabisa kunako katika kikosi chao kwa kile ambacho kimeweza kuelezwa. Unaambiwa anaitwa Mafose Kalidu. Msimu uliopita akiwa na kikosi cha Alasi Hudud, mechi 16 za mashindano yote akiweza kufunga magoli pamoja na kutoa asisti. Baada ya hapo aliondoka klabuni hapo akuweza kucheza mechi 12 za mwisho. Anaelezwa kwamba anatua kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Nyota huyo aliwahi kupita ASEC Mimosas kabla ya kwenda Misri na sasa atavaa uzi wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana na klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale ambayo yanayoendelea kwa sasa. Kwa hiyo ukitizama ni kama Simba wanaamua sasa kurekebisha kwenye yale maeneo ambayo yamekuwa na shida, pengine wenyewe wanaona ya kwamba msimu huo hawajafanya vizuri katika maeneo hayo, basi bila shaka wanaamua kwenda katika yale ambayo wanayokuwa wakiweza kuyatizama kama sehemu ya maboresho ya kikosi chao. Simba pia inaeleza ya kwamba huyu nazungumzia Mafose ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli ambao watakuja kuchukua nafasi pia ya hapa nazungumzia Mavambo ambaye pia naye anatemwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Mambo ni mazito kweli kweli, ambacho kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kuona kila kitu kinakamilishwa kwa wakati, huku pia klabu ya soka ya Simba ikiwa katika mazungumzo ya mwisho kabisa na Mudathir Yahya kwa kile ambacho kinachoelezwa kwamba huenda akatua kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kulingana Na matakwa ambayo anayataka kunako katika kikosi cha Yanga, na Yanga wamesema kwamba wenyewe wako tayari kuweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 15 na pamoja na sign on fee ambayo inakadiriwa ni shilingi milioni 100. Wako tayari kutoa shilingi milioni 100 na mshahara wa shilingi milioni 10 kwa kila mwezi, ambapo atakapokuwepo pale katika klabu ya soka inazungumzia ya Young Africans. Kwa hiyo Simba wenyewe wako tayari kutoa kiasi hicho. Sasa ni chaguo la Mudathir Yahya kuondoka katika klabu ya Yanga kuelekea Simba. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoendelea. Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.